E bana, tuko live hapa katika viwanja ambavyo Samia Cup na wasanii zimeanza rasmi siku ya leo kati ya Crown pamoja na timu Lamata Village. Nataka tuzungumze na baadhi ya wasanii ambao wako hapa, tuzungumze nao mawili matatu atuambie. Na nimemwona kwa mbali hapa my brother Samira pamoja na my brother TUNDAMAN, tuzungumze nao kwa sababu mechi hii. Kama mkubwa kwema, salama nayo singeli imeamua ije ifuatilie
Oya, kama shwari mwanangu. Mwanangu nimekuja kuangalia timu gani ina mvuto. Maana kuna timu yetu muipo. Shoro the Lock wapo.
humu ndio
Tuna support vya nyumbani, si unajua?
kazi wana Bwana Captain.
Kazi wanayo.
Inakuwaje?
Asalamu alaykum.
Salamu bwana.
Kwema.
Alhamdulillah.
Swaiba wako Alikiba na Crown amepoteza goli 5. Nikawa najiuliza my brother TUNDAMAN atakuwa timu gani hii hii au yeye yuko upande upi?
Mie mi surprise bwana. Maana sasa tukishapokea ofa kama za timu tatu hivi. Kwa sitaki kusema wenye ofa nono na kina nani ili nichezee, lakini utaniona wiki hii. Lakini ndugu yangu leo kapokea goli 5, goli nyingi sana. Alafu na waigizaji. Kweli?
5 kafungwa na waigizaji.
Ay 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 ay. Imeniuma.
Atakuwa na kipi cha kujitetea Alikiba?
Hizi goli nitamlipia siku ya kesho kutwa Simba na Yanga nitamlipia.
Acha bwana.
Nakwambia.
Ambacho najiuliza ni kwamba kuna kama timu tatu ambazo zote ni maswaiba zako. Kuna Crown ambayo imecheza leo, kuna Kings Music na kuna Konde Gang ambayo itakuja icheze. TUNDAMAN wapi anaweka karata yake
Utaniona bwana, ndio nakwambia sijafanya maamuzi bado. Lakini wanangu wamenitafuta na nafikiri hizi ndio mechi zetu bwana, leo tucheze. Kwa hiyo na 100% katika hizo simu ulizosema hizo, moja nitakuwepo.
katika hizo timu tatu?
Moja nitakuwepo.
Ya kama kawaida golini.
Sio leo.
Kasoro ya Crown.
Mtu kashapokea 5 tena mimi nikafanya kitu.
Sina tena.
Kwa hiyo katika timu tatu ulizozitaja basi katika timu moja mimi nitakuwepo.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila unajisikiaje uko kama msanii kuona kimeandaliwa kitu kama hichi, kwa sababu nafikiri ni kwa mara ya kwanza kuwa na timu ambayo inahusisha vikundi mbalimbali kuja kucheza mpira kwa pamoja katika kipindi cha Ramadhani na ikimhusisha Mheshimiwa Rais pia.
Yeah, ni kitu kizuri lakini nimeona wameshindwa kusimamia misingi. Misingi wamesema ni celebrities. Lakini leo naona kabisa Lamata kuna watu sasa wajui huyo mwana celebrities. Kwa hiyo wapunguze ili mashindano pia anoge, wapunguze pia kuweka watu ambao wako serious kabisa. Kwa sababu yani ndondo sio nyingi.
Dondo.
Watu wawili watatu ambao wanaweza kusupport tu, lakini wacheze ma celebrities tuone, tucheke, tufurahi, tuone Bongo Movie anakata, anapiga chenga, anapigwa chenga. Yes, yeah.
Salamu zao hao wanaweza wakasema labda wengine washika kamera.
Ah, ndio nimeona na quick raka pale anambia bwana yule bwana muona yule. Yule mtu kama sasa nimeona Morris kama Morris anafanya kazi gani? Sababu Morris hadi national team kacheza. Yupo hapa anatumbulika. Hata unaona kabisa ni kiasi gani kwamba kina hali wanatakiwa wapate tabu. Lakini ndo fresh tukiwa hivi eh. Kwa sababu una enjoy kuangalia mpira. Unajua wakiwepo mabongo movie kabisa wote, yani oda waimbaji wote. Unakuta kwanza uenjoy ladha mpira. Mtu anapiga anadondoka anafanya sasa hata kusikia hizo. Nataka tuone mtu anacheza mpira anafungwa. Kama leo Alikiba amekaa vibaya kala 5 hivyo yani.
Kutoka kuna mchezo wa kina Team Konde Gang hapa na Kings Music hapa, pia kuna ushindani wa kimuziki mara yake, kwa sababu ni lebo mbili tofauti na zote zitakuja zikutane viwanjani katika kiwanja hichi. Ipoje hii kwenye industry?
Konde, hii ni mpira jamaa, mtu mashabiki msije kwa mka complicate vitu kwa sababu ubishani kwenye mziki itaendelea kubaki kwenye mziki, lakini hapa watu wanacheza football, atakayefungwa hapa kuna kupeana mikono hapa, kuna nani, kwa kitu kikubwa hapa unaona sababu hapa ni love. Unajua michezo inashirikisha watu, mnakuwa kitu kimoja, mnafurahi. Muoneni hali jamaa anafanya. Sio moja.
Hatari. Alikiba tayari hana hamu hata kuongea hiyo, tukimfuata bana King bana niacheni leo.
Sasa mtu kala 5 nafikiri anaongea nini?
Nguvu anatolea wapi?
5 ujue nyingi, 5 ujue.
Alafu alianza yeye kuongoza lakini timu yake.
Ndio hapo. Oya, kiasi. Umeona bwana? Ya, yani ameanza kuongoza lakini unajua huu unajua uwanja ni mdogo. Kwa hiyo unapozidi kucheza unapozidi kuchoka. Uwanja ni mdogo sana. Yaani uwanja ili timu yenu msifungwe, ibidi mkabe wote, mshambulie wote. Kwa hiyo nafikiri atajipanga, akashajua wapi kakosea. Next game na anaweza kushinda. Ana nafasi.
Brother, kila la kheri bwana.
Alhamdulillah.
Sorry, naomba nikurudishe kwenye entertainment kidogo. Kutokana na hizi purukushani za pakati Master J Mwite Alikiba mbana pua. Kwa upande wako ushafanya kazi na Alikiba, ushakaa na Alikiba, kwa mziki wake unavyoona wewe ni wa kubana pua au ndo vile alivyo Alikiba?
Mimi kuna kitu nimemuelewa sana Master J. Master J ni producer mkubwa sana. Japo mimi nimebahatika kurekodi katika studio ya Master J, lakini hajanirekodia Master J. Master J anaamini sana kwenye European scale. Kwa hiyo mtu kama yule hiyo ni wazo lake. Kwa sababu ukiniambia mimi Master J watu ambao
Ushindi raha. Siona na ushindi wao. Wanazunguka uwanja mzima timu Lamata, na hizo ni goli 5 tu. Wakifunga 20 tutalala.
Halo, mimi na hizi buku za hizi kazitaka hali mwenyewe hizi. Kwa hiyo point yangu kubwa, brother Master J anaamini sana kwenye European scale. Yaani nakwambia ndio maana hata watu ambao yeye anawa appreciate, ukija kuangalia watu wote ni Wakristo. Bien Kristo, Barnaba Mkristo, Fina si Mkristo, Christian Bella Mkristo. Kwa hiyo anaamini sana kwenye Ukristo, yani haamini kwenye Arabic scale. Ndio maana Master J na P-Funk ni watu wawili ambao ni ma legend, lakini P-Funk amefanya revolution ya muziki, amefanya mageuzi makubwa kwenye muziki kwa sababu alikuwa anachukua zile hip hop, anachukua Arabic scale, mtu anaimba. Kwa hiyo Master J sio mzuri kwenye kuamini Arabic scale. Ndio maana hata alifanya kafaisha na Wahindi. Wahindi ni Arabic scale. Kwa hiyo yeye haamini kwenye Arabic scale, anaamini kwenye European scale. Ndio maana yeye mtu wowote anaimba, Mkristo yote anaimba, yeye anaamini ni mkali kwenye live performance. Kitu ambacho sio cha kweli. Mtu kama Bien ni sawa kweli, ni European scale, ni mzuri kwenye perform, lakini unaweza kumchukua tu hata Alikiba amefika mbali. Unaweza kumchukua Malomboso tu. Ukuta anafanya vizuri. Sasa Malomboso kani ambaye anafanya live vizuri. Kwa nini hajamtaja Malomboso? Kwa sababu yule ni mbwana, yule ni Muislamu, ana Arabic scale.
Salamu alaikum.
Wa salam, vipi? Ah, uko poa, uko poa.
Fresh daddy. Niko poa.
Kabisa.
Yeah.
Naona umefurahi leo.
Saumu inapanda.
Ah, mie tena shekhe jamani.
Wa kimataifa mnyama.
Umeona eh?
Mnyama.
Kabisa. Umeona bwana? Kwa hiyo yeye anaamini sana kwenye European scale. Kwa hiyo haamini kwenye Arabic scale. Kwa ni mawazo yake. Kwa sababu hata mimi nikwambie leo wasanii wanaotaja yeye kwamba wazuri wa performance, mtajie Muislamu alomtaja yeye mmoja.
Titi hapo.
Mtajie Muislamu wote alomtaja.
Sijasikia.
Umeona sasa? Kataja wote wa Kristo, wote ambao wametoka kwenye makanisa wamekuja kwenye muziki. Kwa hiyo anaamini European scale kuliko Arabic scale. Kwa hiyo mtu kama yule yeye anaamini anachokiamini.
Namwacha.
Mimi siwezi kwa sababu
Ila aliflash lakini yale mara baada ya kuposti ile post yake.
ya sababu tayari mimi ali na mwanangu, lakini sija discuss naye kwenye issue ambayo naona kabisa ni issue kama vile ni kama mtu anamchukia mtu. Unajua kuna vitu fulani hata kama mimi nakuchukia wewe, sitaki kuaminisha watu kama wewe mbaya. Mimi nina mabifu na wasanii kibao, lakini sitaki kuaminisha watu kama huyu mbaya wangu. Kwa sababu yeye amtengeneza hudi yake na kuna watu wanamwamini. Kwa heshimu wale watu ambao wanamwamini. Yeah, man.
Basi shukrani my brother. Bana, tumemalizana naye hapa sasa hivi. TUNDAMAN, na hii ni Bongo 24. Keep on subscribe, like na comment. Vibe la kutosha hapa. Till next time. We away.